A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa rasulihi al-karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Wapenzi watazamaji, mapenzi au mahusiano ni mafiga matatu. Figa la mwanzo, mpate mwenza sahihi. Figa la pili, pata mahusiano sahihi. Na figa la tatu, pata wakati sahihi. Juzi nilitoa maudhui fupi kuhusiana na kina mama, inaonekana ilileta athar. Maudhui ile inasema, kwa hili lo, hata kama unampenda mwache aende. Hata kama unampenda mwache aende. Tuje tena leo upande wa kina baba. Wanasema wazungu, true love is not work. Work is to get who loves you. Kumpenda mtu si kazi, lakini kazi kumpata atakayekupenda. Moyo wa mtu ni msitu, haipendezi ukaishi na mtu hakupendi. Mapenzi ni huku na huku, si huku peke yake. Kutokamana na hali kama hivyo, Nabii Allah Ayub katika dua alizomuomba Mwenyezi Mungu aliambia, ya Rab, usinipe mali. Katika mali hiyo akapata mamlaka nayo mwingine. Nimechuma kwa uchungu, alafu nafa mimi, anakuja mtu tu anairithi, anamuoa mke wangu, alafu mali yangu anatumia anavyotaka na watoto wangu anawapa amri. Usinipe mali hiyo, usinipe mali hiyo nikafa na kihoro na uchungu. Nikiitafuta mali nitumie kwa kuila mwenyewe au kuitanguliza sabilillah. Dua muhimu sana hii. Ama dua ya pili, usinipe watoto nikawafanya wao ndo baba zangu. Watoto wakorofi, watoto wanakupa presha muda wote. Lakini jambo la tatu ndo mada ya leo, akasema usinipe mke atakayenitoa mvi kabla ya umri wangu. Ina maana kuna baadhi ya watu wamezeeshwa na wake zao. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa min shiqawati lmu'min mar'atan suu, katika majanga, misukosuko, huzuni za muumini ni kumpata mke mbaya. Ina maana wake wabaya wako, wake wabaya wako. Na subira ni kitu muhimu sana, lakini kuna mazingira mengine hata kama unampenda mwache aende. Mapenzi ni kuhusiana huku na huku, isiwe ni kupende mimi tu. Lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa watumwa kwa sababu wamependa pasipopendeka. Sasa kuna baadhi, na mnielewe vizuri, sikusudii, sawa eh? Sikusudii watu waachane kwamba yule shekhe vipi yule, yaani mada yake ya leo aloizungumza, amekuja kuzungumzia watu talaka, watu waache. Hii talaka kama mimi naisema, Mwenyezi Mungu ndo kaiumba kabisa na imetajwa ndani ya Qur'an, isipokuwa nataka kuwasaidia watu waliozidiwa ambao wamekuwa wafinyu wa kuona mbali, maskini.
Mpaka baadhi ya ndugu wanalalamika, huyu kalishwa limbwata huyu. Wallahi si limbwata, mapenzi tu. Huyu karogezewa huyu. Ala, mwanamke anamdharau kiasi hiki mpaka anamnyanyasa ndugu yetu. Mpaka kuna baadhi ya watu wameondoka kwa kaka yao huyo, wameenda zao mbali kwamba hii nyumba hatukanyagi, midamu wifi yetu anakunyanyasa kiasi hiki na wewe husikii, hata tukiongea kuhusu yeye unaenda kumwambia. Mke wako ana amri kuliko mzazi wako, kuliko ndugu zako. Mwisho kabisa uko tayari kugombana na ndugu zako kwa sababu ya mke huyo, kumbe mke huyo hana kheri. Uko tayari kuuza kila kitu ili umridhishe yeye. Mara nyingi tunasema umerogwa, hujarogwa, lakini ukweli wa mambo ni mapenzi. Kuna baadhi ya nafsi haiwezi kuhimili. Sasa nikusaidie kakaangu, nikushauri. Kwanza wewe una sifa ya kiume. Mwanaume ana moyo wa kijabbar. Mwanaume haruhusiwi kupelekwa pelekwa, itakiwa awe romantic na apende kisawasawa. Nataka niseme jambo moja ili naona mtanielewa. We mkwaji, we mbuka hapa kidogo. Hili jambo tafiti yangu ndogo mimi Othman Michael inasema hivi: upendo wa mwanamke una nguvu sana. Yaani upendo wa mwanamke umezungushiwa machuma mengi, hauyumbi. Kwa hiyo mwanamke katika kupenda ana mapenzi makubwa na upendo wake una msimamo, hawezi kupenda hapa na hapa. Lakini upendo wa mwanaume hauna nguvu, ni wa kugandishwa gandishwa, ni wa kushikiliwa, hauna msimamo upendo wa mwanaume. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamruhusu apende zaidi ya sehemu mbili, tatu mpaka nne. Apende wake wawili, wake watatu mpaka wake wanne. Lakini mwanamke hata angeruhusiwa kwake isingekuwa issue. Mwanaume akishaanza kupata pesa tu, kama ni mwasherati anamaliza kwa wanawake. Lakini mwanamke apate pesa atakavyopata, haiwezi ikawa hope yake kutafuta kila mwanaume. Ila kwa sababu na upendo mwingi, aweza akamchagua kijana fulani tu akampenda mpaka yule kijana anamtunza, akaitwa Mario, akaitwa Kibenteni, analea sugar mami na anamgharamikia kila kitu na mali yake hasemi. Lakini hawezi kuwa na Mario wawili watatu, sio maumbile yake, sio maumbile yake. Mwenyezi Mungu anamjua vizuri sana mwanamke. Sasa mwanamke yeye kuteswa, mwanamke kuteswa na mahusiano na mapenzi, akalia mpaka akakaribia kujidhuru nafsi yake, kwa mwanamke ni sawa, ndo alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanaume kuteswa na mapenzi mpaka akavurugikiwa mambo yake si sawa, hiyo ni roho ya kike. Mwanaume ni mtu wa kupigana vita, mwanaume ni mtu wa vitani, mwanaume ni imamu, mwanaume ni mtu wa kutoa fatwa, mwanaume ni kwa hili na lile. Hatakiwi kichwa chake kishikilie jambo hilo hilo mpaka anaugua. Na tatizo hili linasababishwa, wataalamu wa saikolojia wanasema hata watu wengi waliolelewa na single mothers, yani mtu akikosa suhuba ya mzazi wake akakuwa bila ya baba. Ndio maana jamani, watu wasiachane, kwa sababu wanapoachana watu hao watoto wanapata taathira kubwa ya hali ya juu sana, kwa sababu mwanaume hata awe na miaka 70 akikosa malezi ya mzazi wa kiume anakuwa na matatizo mara nyingine ya kisaikolojia, hata awe mtu mzima, japokuwa anaweza asijihisi, japokuwa anaweza akawa na akili kubwa, Mungu alishamjalia hivyo, lakini angepata suhuba ya mzazi wake ingekuwa kubwa mara mbili yake. Sasa kutokamana na kulelewa na mama bila ya baba, unakuta watoto wengi wa kiume wamekuwa ni wanaume wakajikuta na jinsia za kiume, lakini uhalisia bado si wanaume wa sawa sawa. Unamkuta mwanaume naye analia machozi mengi, anamlilia mwanamke asomtaka. Mwanaume huaga hana tabia hiyo. Mwanaume anapenda kweli kweli, lakini ana tabia akisema stop ni stop kweli. Siku moja anamuona Dadangu mmoja alikuwa akiteswa na mahusiano, amependa pasipopendeka, analia mpaka anakonda. Nilimwambia neno moja tu, aliniambia unanishauri vipi? Roho kaka inaniuma. Sasa hizi ngonjera zako unazokuja kuniimbia hapa, mimi naona unanichafua. Unanichefua roho yangu. Ila ushauri wangu nataka nikuambie hivi, ningekuwa mimi naweza kukuazima roho yangu, ningekuazima ukapitisha kipindi hichi kigumu. Kwa sababu mwanaume anajiambia, hasa mwanaume kama Sheikh Othman Michael, sawa, mpende akupendaye tena mzidi. Wewe si unanipenda mara moja, mimi nakupenda mara mbili. Aso kupenda achana naye. Huu ndo moyo wa kiume. Lakini mwanaume utamkuta kavurugikiwa, kajifungia ndani, analia, amevilia. Tena siku miongoni mwa siku, la haula wala quwwata, nilimpata mkaka huyo, enzi hizo hata utibabu sijaanza. Namwita, ni rafiki yangu, shekhe uko wapi? Kashika. Nikamwambia vipi? Ambia mshtuko wa moyo, mshtuko wa moyo. Wewe tokea lini uwe na tatizo la moyo wewe? Ambia mchumba wangu kaolewa, leo ataolewa sana. Analia wewe utakuwa mjinga kiasi gani wewe? Shekhe haja kukuta. Nikamwambia naye anikute. Naye anikute. Yaani ache kutoa nasaha zangu hivi kwa media huku eti nimekataliwa. Mwanaume hana hizo. Mwanaume hana hizo. Lakini mwanaume huyu kwa sababu amekosa suhuba baba, ukimpigia simu, bwana vipi Sheikh Abdallah leo tuna rekodi? Ah, leo siko sawa, naumwa habibi, naumwa. Hata haumwi. Hata haumwi, kumbe unakuta tayari mambo hivi. Mwanaume kidogo unakuwa sawa. Mtizame Amir al-Mu'minin Umar. Uko ndani vurugu na mke wake, utaniambia nini mambo mabaya? Akaja mtu kumshtakia, kashauziana na mkewe huko. Kufika pale anasikia ngumi kabisa, si afadhali mimi bwana. Umar anafunga, wewe uligonga wewe? Ambia naam, lakini afadhali bwana. Kwanza aliact kama hakuna tatizo. Vipi bwana? Kuna shida yote nikusaidie? Ambia wewe utanisaidia wewe. Wewe utanisaidia nini? Wewe mwenyewe unagombana na mkeo hapa, mimi nimetokea na moto huo huo. Lakini angalia, aliweza kutoka akawa haonekani. Sasa kuna baadhi nataka ni washauri wa kaka, tusiwaache wake zetu, tuwahurumie na tuwavumilie. Lakini wale wanawake tunawaita anashiza, walotoka katika paa ya wababa, wenye baadhi ya tabia kama hizi, akiwa anazo, ndugu yetu, wewe huna nuru katika ndoa, hata kama unampenda sana, utakwisha, utamalizika kabisa. Mwache aende, mwache aende. Mwanamke wa mwanzo, hata kama unampenda sana, lakini haoneshi mapenzi kwako kwa kufuja pesa zako anatumia bila ya huruma, na kwa maksudi mpaka anakuibia mwanamke huyu, na kwa maksudi anataka kukukomoa, maisha yake ni expensive na uwezo huo huna. Ukirudi nyumbani mikono mitupu, hamna amani kwenye hiyo nyumba. Utanuniwa, utatukanwa, utadhalilishwa, utaonekana huna hadhi. Na wakati sifa ya mwanamke mwema, mume wake akirudi humwombea dua, humkumbatia, humtuliza, na akitoka pia humwombea dua kabisa. Afadhali urudi mikono mitupu mume wangu, lakini usije ukapokea tonge la haramu, usije ukadalalia kitu cha haramu. Sisi ukiwa huna tutasubiri. Lakini mwanamke anakuambia mimi sikuelewi bwana, wao wanaonitaka ni wengi tu, we nini bwana, una kipi cha ziada? Unakuta kwenye friji wakati huo umejaza nyama, umejaza sambusa, na unajituma wewe mpaka yeye mwenyewe anasema wallahi, huyu mwanaume huyu nkimkosa sitompata mwanaume kama huyu. Sasa mbona unamtesa mtoto wa watu, hata kwao hasaidii namna hii? Kwa hiyo mtu kama huyu, sifa ya mwanamke asiyokupenda ni hana huruma katika pesa zako, anafuja. Yaani wewe mwanaume, wewe ni mwanaume wa kusaidia ukoo mzima. Hili ni tatizo la hali ya juu sana. Yaani unakuta kila leo unaletewa bili hazieleweki. Kuna shamba la babu lazima lipatikane, Kuna ndoa kwetu, wote lazima uwanunulie sare. Mama ana shida kadha kadha, utamjengea nyumba, na uwezo huo hauna. Kwa hiyo kila siku wewe, na akisikia unataka kusaidia kwenu, ananuna vurugu mpaka kwenu unaisaidia kwa siri. Tena unajua mwanaume ana tabia ya kumchunguza mwanamke, anamchunguza mwanamke anayependa ndugu. Mwanamke au hichi tutakifanya ni kipengele cha pili. Kwa hiyo ukimwona mwanamke anakukosti sana, hana huruma katika mali zako, mpaka anakuibia, ndugu yangu nakuambia, hata kama unampenda mapenzi makubwa, stahamili, utasahau, mwache aende. Mwanamke wa pili ambaye hata kama unampenda mwache aende ni mwanamke ambaye hana thamani na ndugu zako. Ni mwanamke ambaye amethubutu kwa mdomo mpana kutoa tusi la nguoni, anakutukania mama yako mzazi. Huyu si mwanamke. Siku moja kuna bwana mmoja ana wake zake wawili, na huyu bwana ni mvuvi wa samaki na mamake ni mzazi yupo. Basi kila akivua huyu bwana anaweka mafungu matatu, ili fungu la mke mkubwa, ili la mke mdogo, hili la mamangu mzazi. Mmoja kati ya yule mke, kumbe lile la mkera, anasema huyu mamako kila tunachogaiwa sisi naye anapewa sawa, tena mara nyingine unamzidishia, hapo kilichobakia ni kwenda kulala naye. Huyu bwana hakustahimili, alimweka kofi na hapo hapo talaka. Hapo hapo talaka, ambia nakupenda sana lakini hapo umevuka mpaka. Unamtukana mamangu atajifili vipi? Nenda kwenu, kwenu. Kama wewe hujafundishwa adabu na wazazi. Watu wakioana kwa kawaida wanabadilishana. Yaani mimi mfano namuoa mwanamke, basi nitakiwa yale matatizo ya kwao nifuatilie mimi. Mama yake anaumwa, baba yake anaumwa, shangazi yake ana jambo, mimi nifuatilie ile ndugu na yeye afuatilie ndugu zangu. Angalia wadogo zangu, nani anasoma, nani hana ada, akereekwe. Sasa mwanaume anakupima, anakwambia mke wangu twende kwa uncle. Naenda kwa uncle, twende kwa mjomba, twende kwa babu. Sasa mwanamke mwema anayependa ndugu baadaye anakuuliza, mbona mume wangu kule kwa uncle hatujaenda tena, anaendeleaje? Twende tena nikashinde. Mpaka wewe mwenyewe, yani wewe siku mbili tukashajua ndugu zangu hata kakae huko. Lakini wewe mkeo unaambia taka tukawaone wazee, tukamuone mama, ananuna, anatoa sababu, mimi naumwa, mimi sijisikii vizuri, mimi siwezi kwenda. Kila siku lazima unipeleke kwenu, mimi siendi. Yaani wewe unafanya kuforce kumleta, anachukia ndugu zako na wakija hapo ananuna. Huyu si kheri. Huyu atakukata na ndugu na atawaonesha action mbaya. Kuna baadhi ya watu si tumewaona bwana, mume wake ana mali, eh? Mume anakufa anamwachia yule mwanamke mali, lakini yule mwanamke anatafuta ndugu wa mume. Jamani, hapa kuna maisha ya ndugu yenu, njoeni mkae hapa. Kwa hiyo huyu anaunga ukoo, huyu anakata ukoo. Kwa hiyo mwanamke wa sampuli hiyo, hata kama unampenda mwache aende. Mwanamke mwingine watatu, hata kama unampenda mwache aende. Huyu ni mwanamke anaitwa al-ahira la taruddu yadillamisi. Ni mwanamke mwasherati huyu, ni mwanamke anakusaliti, ni mwanamke ushapiga mara ya kwanza, ushafumania mara ya pili, mara ya tatu, lakini huyu mwanamke hana heshima, amekusaliti mpaka na ndugu wako wa damu. Na umeambiwa mara kadhaa, bwana yake, bwana mambo yameharibika. Mpaka ndugu yako unamwambia, kwa nini wewe uliyefanya haya? Kwa nini wewe uliyefanya haya? Pamoja na. Kamera imekata hiyo eh? Haya, kwa nini umeyafanya haya hapa? Pamoja na shemeji yako mdogo wangu. Ambia shemeji, brother, huyu shemeji ana matatizo makubwa. Nimemkimbia, nimemwepuka kwa kiasi kikubwa sana, lakini bado akawa ananisumbua, ananishawishi. Yaani anafanya kuwa force ndugu ili wafanye maasi naye.
Umemkanya vya kumkanya ndugu, mpaka akamwambia sasa hii kaka ni mbaya hii, anawaleta watu nyumbani kitandani mwako ukiwa wewe haupo. Lakini maskini na wewe ulivyokuwa limbukeni, umependa sana, inafikia steji anakamatwa yule mtu aliotembea na mke wako, eti unamtoza fidia. Unaambia bwana, hili jambo ulilofanya ni kubwa, uniambie mwenyewe utanilipa ngapi, tufunike kombe mwana haramu apite, ipigwe fataha hapa tupate na chai na maandazi, tusameheane kiutu uzima. Ah, hapa kuna kiutu uzima. Usiwe dayuthi kiasi hichi, hutoenda peponi. Huyu hata kama unampenda kwa njia hizi, mwache aende. Nyanyua mikono, hata kama unampenda mwache aende. Nimalizie mwanamke wa mwisho katika wanawake wengi. Mwanamke wa mwisho katika wanawake wengi ni mwanamke ambaye kwa sababu hakupendi, hapendi kukutambulisha kwa rafiki zake, kwa ndugu zake, hapendi kuongozana na wewe, hapendi mwanamke huyu, anachukizwa na wewe kuonekana na jamaa zake. Na ndio maana ukimbia mke wangu tuongozane, uongozane na nani? Uongozane, tumekuwa watoto wadogo. Mimi sitaki, sitaki. Hana furaha na wewe, hacheki na wewe, wala hataki kuonana na watu akiwa na wewe. Na hata akiulizwa ghafla kikaoni, huyu ni nani? Shoga, huyu nani? Wewe unaambia, waambie, takwambieni, takwambieni baadaye, takwambieni. Si waambie. Umeona? Takwambieni, si nitawaambia kwa shoga, tuambie huyu ni nani? Mwisho kabisa unakuta anakaa na watu, anafurahi na watu wengine, tena wanaume, wewe umewekwa kule pembeni mpaka utajuta kuzaliwa. Ukishamuona mtu wa sampuli hii, hata kama unampenda, mwache aende, kwa sababu kuamsha maradhi ya presha hakuko mbali. Mwanamke wa mwisho si mbaya kumtaja, ni mwanamke ambaye ana sifa mbili. Sifa ya mwanzo, hapendi kuzaa na wewe, na alivyokuwa hana haya, yuko tayari kwa gharama yote kutoa mimba zako kabisa, hataki kuzaa na wewe, na sababu ya msingi anaijua mwenyewe. Lakini jambo la pili ni mwanamke ambaye pia hakupi utulivu faraghani. Huyu ambaye hatoi, nisikilize kwa umakini, kuna baadhi ya watu wallahi hakupata unyumba na ni haki yake mwaka mzima, tena si mwaka mmoja, miaka miwili mitatu, hawapati kama hamuelewi. Mimi mwathirika, si mwathirika. Hujui kwa nini nimekuoa? Si kazi yako. Siku ikiwepo hiyo faragha, aamue yeye tu, aamue yeye na simu, lakini hiyo faragha huipati. Hili linasababisha wanaume wengine kuingia katika majanga ambao hawako na subira. Utakuta hasa kwa mfano kama imekuwa bahati mbaya kubeba mimba, huchukia, anatamani itoke. Tokea kipindi hicho umguse, ambia usintie nuksi, mimi nishakuwa mjamzito, sifai kuguswa. Kwa hiyo hapo mwaka mzima, miezi 9 mtu anakaa pembeni. Hiyo mimba ikishafunguliwa, akisogea ambia mtoto ananyonya miaka 2, usisogelee. Kwa miaka 2 ya manyozi na mwaka wa mimba, miaka 3 mtu hamjui mke. Sasa wengine hawana uwezo wa kuongeza mke wa pili, wengine hawana sifa ya uzinzi. Unakuta anaumia tu, mke mwenyewe haachiki, ni mke, ni mtoto wa mjomba, tagombana ukoo mzima, na anaona haya kuyaeleza haya, lakini anamdhiki. Sasa huyu hata kama unampenda kuna faida gani? Kwani we ni dada yake au we ni kaka yake? Faragha hataki, atakuathiri, utaumia sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuumba sisi tuwe watawa, tuwe mapadri, tuwe masista. Mitume wa Mwenyezi Mungu wenyewe ibada hii nzito wamewekewa. Lakini ninavyosema hivi sasa, kuna baadhi ya watu asivyothaminiwa na mke wake, hata akiziweka zile nguo zake mpaka aje aokote mwenyewe, tena ufokewa, toa nguo zako hapa. Hasa awe na mtoto, kuna beseni la mtoto, usithubutu kunawia beseni la mwanangu, sitaki bakteria. Au nguo zako ukatupia juu ya nguo ya mtoto, utafikiri yani we mnyama, wao ndio binadamu. Unachanganya, unataka uletee maradhi kwa mwanangu. Wewe huyu naye mwanangu, mwanangu kutoka wapi? Wapi?
Hata picha ya mtoto wewe huna, umjue hata mwanao. Nitumie picha ya mtoto, inakuhusu nini? Na akienda kwao mpaka ufuate, na anakuambia kabisa, yani sahau, mimi nikiondoka hapa sahau kama umezana. Na akibahatika kwenda, anajenga watoto chuki, anajenga watoto chuki, anawahadithia maovu yako. Yapo hayapo? Ni mengi yapo. Kuna baadhi ya wanawake, si wote, wanawake ni watu warehemevu, wanawake ni watu wanaopenda mapenzi, lakini kuna baadhi wana vita vikubwa na hizi ni shida. Hata kama unampenda mwache aende, hata kama unampenda mwache aende. Naomba tukome hapa, lakini itambulike ya kwamba insha Allah nasaha kama hizi zitaendelea. Pia tunaelekea Mombasa, tutafika kule kwa masala ya tiba na dua na dawa, lakini pia na wadhi kama hizi na zaidi ya hizi kuzizungumzia ndoa zetu na ushauri na counseling mbalimbali. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tutakuwepo siku ya Jumatatu ya tarehe 27. Tupokeeni ndugu zenu insha Allahu taala. Lengo letu sio kuja kuharibu ardhi, ni kuja kutengeneza. Wallahu almusta'an. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.